Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nadhani sina mengi ya kuongea, maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, mheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu, itabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana. Lakini tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.
Asante sana.
Asante. Nashukuru. Habari za mchana. Kwa kweli nashukuru sana kuona kisi mmetukaribisha hapa nchini Tanzania ili tuweze kuja kupambana na timu ya Cameroon. Tunajua kama timu ya Cameroon ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa. Kama gisi Haji amesema, is a giant, is part of the giant teams of Africa. So but kwa sisi kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwenye michuano. Tunajua ni michuano isiyo rahisi. Yani inabidi tupiganishe kadri tunavyoweza kwa sababu tunataka kushiriki AFCON Ivory Coast next year. So kwa kweli tumejiandaa vizuri ki physically, mentally, technically. So tulikuwa tunaomba Watanzania, wandugu zetu Warundi wote wenye wako hapa, kokote kwa wako nje ya nchi, waje watuunge mkono, watusapoti, tushirikiane kwa hii mechi. Ni mechi itaweza ikatusaidia sana endapo tukipata result nzuri, ikatusaidia sana kwa sababu kwenye kundi letu kuna matimu tu, pamebaki timu tatu. Timu ya Kenya imeondolewa. So kwa hiyo tuna bahati kubwa ya kujiqualify for AFCON next year. So tulikuwa tunaomba kabisa mtu support kwa bidii, mje kwa wingi, mtushike mkono, tushikamane, tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa Thursday. Asante.
Basi mimi nitaka kuwasabai na kutoa shukrani kwanza kwa Tanzania wote kwa kuweza kutukubalia kuja kuchezea kwa ground ya Tanzania. Kwa upande wetu sisi Warundi tunashukuru sana, kitu muhimu sana kwa maana watu tumepachukulia kama nyumbani na tunajifeel uhuru sana kwa tuko Tanzania na ni jirani tu, kwa maana hata Warundi wengi wanajiandaa kuja kuona mchezo huyo. Sisi tumeweza kufika leo asubuhi, tutatokea huko South Africa kucheza game ya kwanza tumekutana na timu ya Namibia. Kwa ujumla wachezaji wote wako sawa. Tuna kasorobo tu kama mchezaji mmoja wala wawili wanza kwa na shida kidogo amepata kwa game hiyo, lakini nafikiri Mungu atasaidia, wote watakuwa wazuri. Kingine cha naweza kujulisha wapenzi wa soka, kwa maana gisi Haji amesema timu ya Burundi si timu ndogo tena, ina wachezaji wazuri sana tena wa heshima na wanacheza mpira kweli, kwa kila mtu anasikia anafurahia kwa mpira tunacheza kisasa. Tumecheza friend games kabla nafikiri miezi mitatu iliyopita miwili, tumecheza huko Bahrain, tumecheza na huko Uturuki. Hiyo ni kuonyesha kama level ya timu ya taifa ya Burundi imeshapanda juu sana kisoka. Na Nataka niambie mashabiki kama wakija kusupport timu watafurahia, wataona mpira mzuri. Cameroon ni nchi kubwa kwa soka, ila na Burundi si wadogo. Sisi tumejiandaa, tumecheza mpira, tumekutana na timu kama Algeria, tumetoka draw, tumecheza na Tunisia. Wote wamefuata game za Burundi, mtajua kama Burundi si timu ndogo. Tanzania tumeshacheza mara nyingi, tumesha na mpira, tutakutana na timu kama hizo. Kwa ufupi, wachezaji wote wako hapa, wamefika. Tunasubiria tuwe naye kwa ni captain ni Saido Berahino mwenyewe. Nafikiri anaweza kuwasili kesho, kwa maana game ya kwanza kuweza kuonekana. Nafikiri game ya Cameroon tutakuwa naye. Ndio mafupi hayo nitaka kueleza. Kama kuna maswali mtauliza, mtu atajibu. Asanteni.
Asante sana.